Mahafali ya 23 ya chuo cha Tanga Christian Bible College TCBC Kange jijini Tanga, ambapo wahitimu wa mafunzo ya Biblia na theolojia wanawakumbusha viongozi wa dini katika madhehebu mbalimbali nchini kuendelea kukemea vitendo pamoja na viashiria vya ukatili wa kijinsia miongoni mwa jamii.
Pamoja na kusema na jamii kwa ujumla, maana kwa sasa hivi kuna unyanyasaji wa jinsia, watoto onewaji na nini. Hali kama hizo, nafikiri kitu ambacho kinaweza kikasaidia katika hayo na watu wakaelewa na kuachana na hali hizo ni neno la Mungu, ni kuwahubiria habari za neno la Mungu, watu wakaelewa kwamba mambo hayo hayatakiwi katika jamii, na kwa kufanya hivyo pamoja na hayo ni dhambi.
Tunaangalia hata katika unyanyasaji wa watoto. Kama mimi niliyosoma mahali hapa, nitaweza nikawasaidia watu kuwaelezea habari za Mungu. Manake watu wakijua ukweli wa Mungu na wakamjua Mungu, wataachana na mambo ya ukatili kwa watoto, na wataachana na mambo ya ukatili wanaofanyiana wanawake wengine wanapigwa na waume zao, wananyanyaswa na waume zao. Lakini nikimwelimisha mama, manake wanasema ukimwelimisha mama umeelimisha jamii.
Kuna usemi usemao, mshike sana elimu, usimwache aende zake, unathibitishwa na wahitimu hawa, ambapo wanabainisha umuhimu wa watumishi wa Mungu kumtafuta elimu.
Kuna watu wanasema kwamba ukishakuwa na vipawa na karama unaweza kuombea mapepo yakatoka, huna haja ya kwenda chuo cha Biblia. Lakini karama ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Unaweza ukawa na karama lakini usiitumie katika njia ipasavyo kwa sababu tu hujafundishwa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kupitia kipindi hiki kwa yeyote ambaye anafikiri kwamba karama inatosha, mimi niseme kwamba haitoshi, kwa sababu unaweza usijue namna ya kutumia karama yako. Lazima ukae chini ya miguu ya walimu kama ambavyo wanafunzi wa Yesu walikaa chini ya miguu ya Yesu kwa miaka 3, na sisi tumekaa hapa chuoni kwa miaka 3 tukipata elimu nzuri ya diploma.
Kuna umuhimu sana wa watu kwenda shule ya especially hizi shule za Biblia, yani vyuo vya Biblia. Kuna umuhimu kwa sababu hatuwezi kufundisha ama kuwaelimisha wengine pasipo kulijua neno la Mungu kwa usahihi. Ndani ya kujifunza yako mambo mengi, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba mshike sana elimu, usimwache ende zake. Na elimu anayezungumziwa sio elimu tu ya ulimwenguni, bali hata elimu ya mbinguni, kwa sababu ziko taratibu na sheria za kimungu ambazo ni lazima tuzijue kwanza sisi wenyewe, then tukawafundishe na wengine.
Mchungaji Steven Saninga ni mmoja wa wakufunzi katika chuo hiki.
Leo tumepata ujumbe kutoka kwa askofu mkuu ama mwangalizi mkuu wa makanisa ya KLPT kwa maana ya kanisa la Pentekoste Tanzania, na amehubiri kwa habari ya wachungaji kuacha ubinafsi na ili kwamba waweze kwenda kumtumikia Mungu. Amehubiri kutoka kwenye kitabu cha Yohana na akimwongelea kijana ambaye alikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Lakini yule mtoto Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake kwamba tuwalishe nini watu hawa, mtoto yule Tomaso akamwambia pana mtoto hapa na mikate mitano na samaki wawili. Kitu cha ajabu ni kwamba samaki wakakala, lakini vikapu 12 vikabaki. Sasa swali la kujiuliza ambalo tumeulizwa leo kwamba kwa nini mtoto yule hakukumbukwa isipokuwa watumishi 12 waliondoka na vikapu 12. Sasa ile inaonyesha kwamba mtoto hakuwa selfish, alikuwa hana ubinafsi. Na ndicho ambacho ametuasa ama amewaasa wahitimu wasiwe na ubinafsi, wawe tayari kutoa kile ambacho Mungu amewapatia, haijalishi kina kiwango gani. Kwa hiyo napenda kusema ya kwamba katika utumishi kuna changamoto nyingi, lakini mahali popote ulipo, Tanga Christian Bible College ni chuo sahihi na salama.
Tanga Christian Bible College kilianzishwa mwaka 1999 ambapo mwaka huu jumla ya wanafunzi 19 wamehitimu elimu ya mafunzo ya Biblia na theolojia kwa ngazi ya stashahada na mmoja akihitimu umahiri wa lugha ya Kiingereza. Kazwika Juma, Tanga TV.